Mpaka sasa mji wa Goma bado unashikiliwa na waasi wa M23 licha ya kwamba walishatangaza pale awali kwamba tangu tarehe 4 kwamba wanatangaza kwamba wamesitisha mapigano ama wameacha mapigano kwa kigezo ambacho wao wanadai ni kigezo cha ubinadamu. Lakini bado mji wa Bukavu, bado mji wa Kivu ya Kusini bado unashikiliwa na wao wenyewe M23. Lakini kwa taarifa za chini chini ni kwamba tayari gavana mpya ambaye ameteuliwa kuiongoza Kivu ya Kusini ama Goma tayari yuko tayari kwa ajili ya kuweza kuapishwa, lakini hawezi kuapishwa ama hawezi kukalia kiti kwa sababu tayari mji wa Goma bado uko mikononi mwa M23. Lakini inavyosemekana ni kwamba gavana huyo mteule yupo kwenye mji wa Beni, yuko kwenye mji wa Beni, hawezi kufika, hawezi kukaa wapi katika mji wa Goma kwa sababu bado M23 wameuteka mji. Sasa nini kinaendelea? Nini kinafuata? Kama unavyoelewa ni kwamba unaposema waasi wameshauteka mji na wanaendelea kuwepo hapo, ni kumaanisha utawala wataweka wa kwao na kila kitu watakisimamia wao, kwa sababu tayari mji uko mikononi mwao. Sasa sijui wao wametangaza kusema kwamba wanaachana na vita, lakini Goma bado wameishikilia, na ukumbuke huo mji bado ni wa serikali, na ni serikali hiyo hiyo inayoongoza Kongo ndio hiyo hiyo ambayo ilikuwa imeweka utaratibu na utawala katika mji wa Goma. Na tayari wameshamchagua gavana mpya yupo. Sasa wao wameshatangaza vita tumeacha, na serikali inajaribu kupambana kuhakikisha iurudishe mji wa Goma mikononi mwake na kwenye utawala wake. Sasa je, mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, vita itakoma kama walivyosema ama vita itaendelea? Kumbuka serikali inatumia jitihada ama inataka kutumia mbinu zinazowezekana kuunyakua, ama niseme kuukomboa, maana sio kuunyakua. M23 ndio waliounyakua na kuuteka, lakini serikali yenyewe itakachokifanya ni kuukomboa mji. Sasa hii kauli ya M23 kwamba wamenyoosha mikono juu, wamesalenda, hawataki vita, ni kauli ya kweli ama ni mtego? Ni kauli ya kweli ama ni mtego? Kwa sababu hapa serikali inatakiwa kukomboa mji wa Goma, iendelee kupanga sistimu yake, iendelee kurudisha vile vile serikali ilivyokuwa na kila kitu kilivyokuwa. Sasa itaweza kuachia M23 ama nini kimejificha nyuma ya M23, ama nini kimejificha nyuma ya hiyo kauli ya M23 kwamba wanaachana na vita? Nini kimejificha hapo? Katika mbinu za kijeshi hapo unaona kuna mtego. Sasa ni vizuri kuendelea kuomba, ni vizuri kuendelea kuomba kwa sababu nikiangalia kwa upeo ninaona kabisa kwamba ni kama vile kuna namna fulani haitapita muda, itabidi tu mji wa Goma umeingia tena kwenye shida. Wangesema wanaacha vita na wanarudi polini ingekuwa ni sawa, lakini kitendo cha kusema tunaacha vita na bado wanaendelea kutawala, hapo ndiyo sasa mimi na wewe tunabaki kujiuliza, kumbe hawa walikuwa wanataka wauteke mji, wakishauteka mji waseme sisi tumeacha, ili waendelee kutawala na vitu kama hivyo. Lakini serikali ya Kongo, niko sure kabisa, serikali ya Kongo haiwezi kukubali mji wa Goma ambao ndio umebeba rasilimali kubwa sana, rasilimali nyingi ambazo zinafanya Kongo ishaini na Kongo iweze kusimama. Haiwezi kukubali M23 waendelee kukamata mji kama Goma. Ukiangalia hapo awali waliweza kukamata mji wa Sake na serikali ikaweza kukomboa mji. Kumbuka huu ni mji mdogo kuliko Goma, ni kamji kadogo kuliko Goma. Sasa serikali haiwezi kunyamaza ikakomboa kamji kadogo alafu ikaachana na mji mkubwa kama huu. Kwa hiyo ndugu zangu, si kwa kuchochea vita, lakini hii vita inaonekana bado ni mbichi. Hii vita inaonekana bado ni mbichi. Labda cha kuomba tu ni kwamba M23 kama wanaweza wakakubali shauri la serikali wakaondoka kwa amani, labda. Lakini kusema na ukweli ni kwamba kama kikanuni ni kwamba kama hawa jamaa walitumia vita na wakatumia nguvu kunyakua mji, ina maana wale wanaotakiwa kwenda kukomboa mji wanatakiwa pia kutumia nguvu kwenda kukomboa mji. Lakini usisahau hapo hapo nyuma ya hao jamaa walioteka mji, nyuma yake kuna watu ambao wanawasapoti na wanawapa nguvu. Ina maana kama serikali ya Kongo ikiamua kurudi vitani, M23 na wenyewe watasema sisi pia sio wanyonge. Tulisema tumeacha vita, mmetukorofisha. Sasa ngoja tuchapane. Itakuwa ni vita mbaya sana. Itakuwa ni vita mbaya sana. Lakini haya yote yanasababishwa na uchu wa madaraka, Uchu wa madaraka yanasababishwa na tamaa za uongozi. Wananchi wanateseka. Lakini kwa taarifa iliyopo mpaka sasa ni kusema mji wa Goma maisha ni magumu. Maisha ni magumu licha ya kwamba umeme ndio umeanza kurudirudi na hali ya upatikanaji wa maji angalau hali inaanza kurudirudi, lakini maisha ni magumu kwa sababu hakuna mzunguko wa pesa. Benki zimefungwa, mzunguko wa pesa hauonekani. Ina maana lazima tu wananchi watakuwa na maisha magumu. Kwa maana nyingine ni kwamba katika mji wa Goma dola haiwezi kutabirika kwamba ni iko shingapi, kwa sababu benki hazifanyi mzunguko. Ni kumaanisha kwamba unaweza ukalala ukaamka ukakuta dola imeshuka ama imepanda. Ni vitu kama hivyo ndugu zangu. Kwa hiyo tuendelee kuomba kwa ajili ya Kongo, tuendelee kuomba kwa ajili ya nchi ya Kongo, lakini pia kwa ajili ya East Africa nzima, ili Mungu aweze kutusaidia tuwe na amani, kwa sababu kama hakutapatikana amani ni kumaanisha kwamba nchi zote za East Africa zitakumbwa ama kuingia katika vita ya kikanda. So hayo ndio niliyokuwa nimekuandalia kwa wakati huu. Tukutane tena wakati mwingine nitakapokuletea habari zingine. Asante.